Wewe ulisema mimi ni bwabwa.
Mwanamuziki, sijui mtu ambaye anayesapoti muziki, mlevi, lakini vile vile ni shoga, ni mtu ambaye anagongwa na wanaume wenzake. Na nitakuja.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba tafadhali uje unipe kidogo tu nikuonyeshe urijali wangu, ndio utajua mimi ni bwabwa ama si bwabwa. Ama unipe mkeo nitoke naye akuletee taarifa mimi niko vipi. Wallahi ninavyokujua huo mwili ulivyo na kile kibuduasha chako kilivyoingia ndani kimekuwa kama mbilimbi, utaona aibu. Yaani natamani wale ambao nimetoka nao wawe ni mashuhuda. Mimi wanatumia dakika ngapi au masaa mangapi kumaliza. Yaani ukija na kuahidi lisali 1.5 ndo nakuachilia. Yaani wewe unaropoka tu, umjui mtu. Umjui mtu, waongea tu. Tafuta details, zungumza, sio unaropoka tu kwa sababu ya mihemko. Hivi unajua mimi nakujua vizuri wewe. Unajua wakati uko Nairobi uliwatapeli wa Somali na wale wa Somali wakakukamata wakakuweka ndani. Unajua aliyekudhamini ni nani? Sasa sitaki kumtaja kwa sababu ya heshima ninavyoheshimiana naye, lakini nakueleza huyu mtu alokudhamini ana kidude cheusi hapa, alafu ana asili ya Unubi, watu wa Sudani. Lakini hapa Tanzania huwa anakuja na Kenya anaishi, ana wake watatu. Nafikiri nikisema hivyo utakuwa ushaelewa kama najua details. Uliwekwa ndani na wakati kunajadiliwa namna ya kukutoa ndani, ya kukutoa katika hicho kikao, mimi nilikuwepo, japo hukuwa unanifahamu, uje kuniona. Umevimba mashavu kama kalio, domo la kunuka, yaani umekaa kaa ovyo, umekaa kaa kiasarasara, wewe ndo ndoto uliotolewa. Haya, wewe ndo una akili, nenda kamjibu. Wenye akili wamekaa wametulia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Kasim Mafuta alinitumia ujumbe wa nasaha, na ujumbe nauweka hapa musikilize. Usikilizeni huu ujumbe, na mimi naahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanyia kazi huu ujumbe ama hizi nasaha, naahidi kuzifanyia kazi inshallah. Mwenyezi Mungu atupe umri, atupe afya, atupe amani, atupe mshikamano, na tuwe na mapenzi ya haki na ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusidharauliane. Na weka hapo voice yake, isikilizeni nasaha alizonipa, na inshallah nitazifanyia kazi nasaha hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Ustadhi Juma na Msoma, vipi hali yako? Habari za siku nyingi, habari za kupotezana. Bila shaka mzima, unaendelea vizuri. Sisi kwa upande wetu tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tu wazima, tuko salama, tunaendelea vizuri, na fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kukujulia hali, nina jambo moja nataka kuzungumza na wewe kwa njia ya kukunasihi, kwa sababu Uislamu dini yetu imejengwa juu ya watu kunasihiana na kuambiana maneno ya sawasawa. Na wewe ni mtu utajuana, ndugu yangu, nimeona nitumie fursa hii kama wajibu juu yangu. Kama nasaha hizi utazipokea na ukazikubali ukazifanyia kazi, basi nitakuwa mimi nitaingia katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, addalu ala alkhairi kafa'ili, mtu mwenye kuwafahamisha watu kheri, mwenye kuifahamisha kheri ni kama aliyeitenda. Kwa natarajia kupata thawabu kwa hili. Na kama hutazichukua nasaha hizi na kuzifanyia kazi, basi wama alaina illa albalaghu almubin, sisi hatuna wajibu tena juu yetu isipokuwa ni kufikisha kuliko wazi.
Nitakuwa nimekufikishia, nimeondosha dhima kwangu. Kuna kadhia inaendelea kwenye mitandao, narushiwa na jamaa zangu na watu wangu. Naona una maneno mengi unayozungumza dhidi ya ndugu yetu yule Sheikh Nuruddin Kishki, na hizi kadhia zinafungamana na hishma na ardhi za watu na suala za a'radhi na hishma za watu. Sheria ya Kiislamu imepambana sana kuzilinda, na hasa tuhuma ya uzinifu. Mipaka yake wewe shekhe waijua, kwa sababu umesoma aya wazijua, hadithi wazijua. Ukiisoma Suratun Nur, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea msingi madhubuti sana katika kuamiliana na tuhuma na kashfa za zinaa. Kwanza, habari zozote zinazokuja zinazomtuhumu mtu juu ya uzinifu hazitakiwi kusadikiwa, ni marufuku kuzisadiki. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Suratun Nur kwenye aya ya 12, ukiisoma vizuri kabisa aya hii na wewe waijua, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Lau pindi mlipozisikia hizo habari, basi waumini wanaume na waumini wanawake wangedhania kheri kwenye nafsi zao, wangezidhania nafsi zao kheri, na wangesema huu ni uzushi ulio wazi. Kwa hiyo habari yoyote inayokuja inayomtuhumu mtu juu ya suala la zinaa, hatua ya kwanza ni kuikadhibisha mpaka itakapokuwa wale waliokuja nayo wameleta ushahidi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata akasema, laula jau alayhi biarba'ati shuhada, basi si wangeleta juu yake ushahidi wa watu wanne, wangeleta mashahidi wanne. Kama hawakuleta sasa, fa idh lam ya'tu bishuhadai fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, kama hawakuleta ushahidi wa hao watu wanne, hao mbele za Allah ni waongo. Inawezekana tukio limetokea, lakini kwa kuwa hakuna ushahidi hairuhusiwi kumtuhumu mtu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kusema kwamba huu ni uzushi. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun adhim. Basi mlipozisikia hizi habari, si mngesema sisi hatutakiwi kuzungumza maneno haya. Huo ndio utaratibu wa Uislamu ambao wewe unaujua. Sasa umezungumza maneno mazito kuhusu yule ndugu yetu na ushahidi hakuna, na hii ni kadhfu katika sheria ya Kiislamu. Kwa mimi nasaha zangu bwana, ili jambo wewe achana nalo, hatima yake hapa duniani si nzuri, kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatima yake si nzuri, kwa Allah si mbali. Na kunasihi sana ndugu yangu, ni jambo achana nalo, lifute jambo hili, usiliendeleze. Kwanza pia ndani yake kuna kuwaibisha Waislamu wenzako na kuwadhalilisha, kudhalilisha Uislamu. Mimi sijui kumetokea nini baina yenu, wala sitaki kujua kwamba chanzo kilikuwa nini na nini, lakini achana na habari hizi, si nzuri. A'radhu nnas ni kitu muhimu sana cha kuchunga. Kwa mimi nasaha zangu ndugu yangu ni hizo. Kama utazifanyia kazi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, basi itakuwa mimi nimenufaika kwa hilo, kwa kupata thawabu, kwa sababu addalu ala alkhairi kafailihi. Kadhalika kama ukaamua kuzipuuza nasaha hizi, ukaamua kwamba usizifanyie kazi kwa sababu yoyote unayojua wewe, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mimi nishaitakasa mikono yangu, sikulikalia kimya jambo hili maadamu naweza kufika kwako. Itakuwa ma alaina illa albalaghul mubin. Kuradiana kupo, Kuna watu wanataka kuwanyamazisha watu wasifanye radi. Kuradiana kupo katika mambo ya kiilmu, mtu anapokosea hufanyiwa radi, akajibiwa, akakosolewa. Mimi binafsi nishai kumkosoa yeye Kishki, nishai kumkosoa kaka yake na wengineo katika mashaikh, lakini ni masala ya dini. Lakini jambo linapokuja swala la mtu binafsi, shakhsia yake, sasa haya mambo tumezuiwa sisi tusizungumze, na hilo wewe walifahamu, si mjinga wewe, najua wafahamu. Kweli fanyie kazi hili ndugu yangu. Allah akubariki na kuongoze katika njia ya haki na sisi sote pia. Salamu alaikum wa rahmatullahi.